Wa hitilafu hiyo ya mitambo. Ulimwengu wa riadha umemwomboleza mwanariadha Kelvin Kiptum kuwa shujaa. Rais wa riadha duniani Seb Coe na vilevile rais wa riadha nchini Jackson Tuwei waliongoza ulimwengu wa riadha kumwomboleza Kiptum ambaye alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia mbio za marathon. Kiptum alifariki katika ajali ya barabarani pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana, raia wa Rwanda aliyezikwa siku ya Jumatano.
Not only to the family, not only to the community, but also.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji ambacho kwa kawaida huwa kimetulia. Kijiji cha Chepkorio kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, kitovu cha riadha za marathon nchini. Ndugu, jamaa na marafiki walifika mapema kumwaga rasmi mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum. Viongozi wa michezo waliongoza hafla ya maziko na kuwapa wanariadha waliosalia changamoto ya kuiga mfano wa Kiptum.
If Kelvin was still around, the only thing that maybe we would want maybe to see is the history we was going to make going forward.
We put up legislations that fully takes care of their heroes, of these heroes, now and in the future. If it is legislated well, I believe that a lot of things will be taken care of, and we are ready, Your Excellency, to participate in the drafting of that legislation.
Kwenye hafla hiyo, wanariadha wa kila nui pamoja na wale wa kimataifa walijiunga kumwomboleza mwenzao aliyefika katika ulingo wa riadha pasi na kubisha na kuondoka duniani.
And for his honor, please, Mr. President, we request that you start a project here, a training facility to honor him and name after him. The place where we are in is a place of champions, but we do not have a training facility at all.
Yego, I've said it all. Mine is just to say, rest in peace, Kiptum. Till we meet again, we will miss you. Bye-bye.
Viongozi wa riadha wa kimataifa wakiongozwa na rais wa shirikisho la riadha Sebastian Coe walimtaja Kiptum kuwa shujaa.
But it is a celebration suffused in frustration. Frustration because Kelvin would have written more epic chapters in the lustrous history of Kenyan and world athletics.
You were ambitious, disciplined and focused, with a huge dream of shattering world records. Your promise as an athlete was immense, and your athletic journey was so inspiring and full of hope.
Kwa sasa macho yote ni kwa kijiji hiki cha Chepkorio, huku akiomba dua kwamba kutaibuka na bingwa mwingine atakayemrithi shujaa huyo ambaye bado ni mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon kwa muda wa masaa 2 na sekunde 35.
Naam, ni maombi ya sisi sote kwamba kutatokea mwingine ambaye ata